Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Al-khamis, tunaendelea na kitabu hichi cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imam an-Nawawi rahmatullah alayh. Tuko kitabul umur al-manhiya anha, chuo cha mambo ambayo yamekatazwa au kitabu cha mambo ambayo yamekatazwa. Tuko sababu taharimi sama'il ghiba, mlango ambao unaharamisha kusikiliza kusengenya. Kuna mtu anasengenya, sasa hii inakataza wewe kusikiliza ile kusengenya. Wewe useme kitu unasikiliza pia haitakiwi, haramu. Sasa tuko katika zile sababu zilizotajwa sita, kwamba inajuzu mtu kusengenya, inajuzu kusengenya, maana inapatikana kusengenya kisheria imesamehe, sababu hapana budi yapatikane haya mambo. Alkhamisu, ya tano, an yakuna mujahiran bifisqihi, mtu awe mwenye kujihirisha, ni kuwa mtu mwenye kujihirisha ule fiski, ufiski yani ufuska. Ufuska ni masia ambayo yale kama makubwa, yale ambayo madhambi yaliyowekewa hadi au Mwenyezi Mungu amelani na mtume wake kumlani mtu anayefanya maasi kama hayo, au mtu akawa amekakamia kufanya maasi madogo na hajatubia, yani kudumu kufanya maasi madogo madogo. Ndio sasa huyu anadhihirisha, akilewa dhihirisha kunywa pombe hadharani, zinaa anafanya ufuska njiani na mengineyo. Basi naudhu billahi min dhalik. Basi alkhamisu, ya tano, an yakuna mujahiran bifisqihi, kuwa mtu mwenye kujihirisha ule ufuska wake, au bid'atihi, au anajihirisha ile bid'a yake. Mfano kalmujahir bishurbi alkhamri, kalmujahiri bishurbi alkhamri, kama mwenye kujihirisha kunywa shizi, kunywa mvinyo, anajihirisha, watu wanamuona analewa wazi wazi. Wa musadarati nas, au ndio wa musadarati nas, sadarahu ala kadha ay akhadhahu bihi. Fahamu anasema wa musadarati nas, musadarati nas kama kujihirisha musadarati nas, anasema ay naam, anadhihirisha kwanza, anasema an yakuna mujahira bifisqihi, mtu mwenye kujihirisha ule fuska wake, au bid'ati au bid'ati. Kal mujahir bishurbi alkhamri, kama mwenye kujihirisha kunywa shizi, yani kunywa mvinyo. Wa musadarati nas, na mwenye kufanya nini? Ay qala fi alqamusi sadarahu ala kadha ay akhadhahu bihi, akhadhahu bihi, yani kama kumwadhibu, patiliza watu kuadhibu. Fikiri kuja kwa maana hiyo, mtu anajihirisha kufanya watu kuwadhulumu, kuwapatiliza, kuadhibu. Wa akhdhul maksi, na pia maasia kama haya mtu anachukua kodi. Wa akhdhil maksi, na kuchukua kodi. Fil qamus maksi fi bay yamkus idha, anasema wal maksu an-naqsu au dhulmu, ni kupunguza au kufanya dhulma. Wa darahim kanat tukhadhu, na hizi dirham hizi Zilikuwa zinachukuliwa, kanat tumkhadhu, zilikuwa zinachukuliwa min bai'i silai, kwa wauzaji bidhaa, kwa wauzaji bidhaa kama ilivyo hivi sasa ulimwenguni, wauzaji bidhaa zinachukuliwa pesa kutoka kwao, fil aswaqi, katika masoko, fil jahiliya, mambo yalikuwa katika jahilia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa utume. Haya mambo yalikuwa wakati wa jahilia na hivi sasa yapo, kuchukuliwa pesa kwa wafanyabiashara madukani, masokoni huko wanachukuliwa kodi, umefahamu eh? Sio hapo tu, ulimwenguni mzima mambo yanafanya. Imekatokea mtu shetani kahalalisha. Sasa huyo aliyofungua mlango huu na kila anaofuata mlango huu atakwenda kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna sahiba almaksi fi nari, hakika mtoza kodi au ushuru atatiwa motoni. Sio siri habari hiyo, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akasema. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aseme akipambana na hadithi kama hiyo, na Muislamu aisikilize alafu aifanye kazi. Akitofanya kazi akaona haya labda ni mazungumzo tu, puo tu ile na mabaraza ile puo, maneno ya upuzi tu au pwaji tu, maana yake maneno yote maneno ya upuzi. Basi ajue Mtume sallam wa huwa as-sadiqul al-amin, mkweli tena mwaminifu. Alafu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa hawa zake, kila lisemalo ni wahi katumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo amesema hivyo, inna sahibal maksi fi nari, hakika katanguliza inna, inna harfu ya Mwarabu yote anafahamu lugha, ukimtanguliza inna kwamba anafahamu kwamba haya maneno ananiambia yananitoa shaka huyu, nisiwe na shaka hata kidogo kwamba inna sahibal nari, inna sahibal maksi fi nari, hakika mtoza kodi au mtoza ushuru atatiwa motoni. Sasa aloweka mlango huu akaufungua, na wote wenye kuupita mlango huu watakwenda motoni. Hayo atakapokuwa mtu Muislamu anaswali sala tano, anafunga kila mwezi wa Ramadhani, ana mali anazitolea zaka, anakwenda hija, atakwenda motoni. Kwa sababu Mtume kasema maneno, inna sahiba al-maksi fi nari, hakika mtoza kodi ya ushuru atatiwa motoni. Sasa usema tunatoza kodi kwa sababu ya mpango huu, kwa manufaa ya upande huu, manufaa yako namna nyingi kunufaisha bila kuwachukulia watu haki zao. Mwenyezi Mungu kaweka zaka, hakuna mwingine anaweza kupanga mpango mwingine. Zaka kaweka Mwenyezi Mungu katika mali na kaweka kwa kiwango maalum, na zaka zile tena wazi wazi zinachukuliwa na wazi wazi zinagaiwa kuonekana sasa zinakwenda kwa watu fulani. Unaona Uislamu uko mambo zile zaka zinachukuliwa mikononi mwatu wazi wazi, si kwa siri. Wewe bwana una mali, tunakuja kuchukua kwako mali ya zaka. Wewe una mali ya zaka, tunakuja kuchukua kwako mali. Kisha tunazitoa, mnaona wenyewe sasa, tunawapeleka maskini, huyu hapa anastahili kupewa na yule pale anastahili kupewa. Ndio Uislamu ulivyoweka mbwana. Pesa zinaingia tu kwenye kodi, hazijulikani zinaingilia wapi. Unafahamu? Zinachukuliwa tu kodi, zinaingia wapi? Alafu zinakwenda wapi? Hazionekani. Lakini wanasema wenyewe tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Sisemi kwa sababu hapa nchi kwetu, ulimwengu mzima wanachukua kwa njia iliyokuwa sio haki, kwa sababu ya dini ya Islam haikubali mpango kwamba mambo kumbe kutoka wakati wa jahilia. Unafahamu eh? Kutoka wakati wa jahilia. Anasema wadarahim na dirham kanat tukhadhu min bai'i silai, zilikuwa zinachukuliwa kwa wauzaji bidhaa fil aswaq, kwenye masoko, fil jahilia, wakati wa jahilia. Au dirham, kana yakhudhu almusaddiq baada faraghi min sadaqa, au dirham alikuwa anachukua mwenye kutoa sadaka baada faraghi min sadaqa, baada ya kumaliza kwake kutoa sadaka. Yani vipi? Yani anatoa sadaka alafu anachukua, anatoa sadaka kisha baada ya kutoa sadaka alafu anachukua. Kwa namna ndio kufahamu hapa eh? Anasema au dirham kana yakhudhu min musaddiq, alikuwa anaichukua mwenye kutoa sadaka dirham hiyo baada farahihi min sadaqa, baada ya kumaliza kwake kule kutoa sadaka. Kisha toa sadaka alafu anasema nachukua. Imekuwa kama kwa zima au mshidio. Mambo jahilia. Kwa hivyo tayib, Hiyo kwa hivyo wakasema wa akhdhi al-maksi, na kuchukua kodi au ushuru, wajibayati al-amwali dhulman, wajibayatu al-amwali dhulman, jibaya bikasri al-jim wa bil muwahhada wa tahtiya ay jam'u, na kuzikusanya mali dhulman, kwa njia dhulma. Mtu anakusanya mali kwa njia dhulma, fahamu? Kwa ufupi, haya mambo yako wazi sasa hivi duniani, watu wanakusanya mali kwa njia dhulma, hajali tena. Waislamu tunafanya makafiri na makafiri tu watahukumiwa kwa ukafiri wao, watahukumiwa na hizi hukumu za alikuja nazo Mtume sallam, ikawa hakuzifuata, watahukumiwa kwa yote mawili. Sio kwamba alikuwa haswali kwa sababu kafiri basi atatoka motoni kwa sababu kafiri. Ataulizwa kwa nini shekhe kuswali? Swala moja baada ya moja ataulizwa. Swala sio swali, swala moja baada mtoka alipobaleghe. Mbona kuswali dhuhuri ulibaleghe kama saa 5 mchana, mbona kuswali magharibi? Swala moja baada ya moja, adhabu kipindi cha muda wote alioishi. Na kama alikuwa na mali kila mwaka mbona kutoa zaka, kama kwamba haitambulikani kwamba alikuwa kafiri. Kisha na hukumu ya ukafiri ni mbali, atahukumiwa kwa ukafiri wake. Watu wasicheze na Mungu bwana. Na ni Mungu, watu wanaogopa sheria za serikali kuliko kuogopa sheria ya Mungu. Barabarani zimepangwa sheria, hey. Ukienda spidi kadhaa utatoa tu faini na wala hakuna shida. Kamera zinaonyesha mwisho wa mwaka kuna kubadilisha chombo, chombo kinakaa pembeni, lipa pa bili yako hiyo. Ulipita njia sio, ulipita spidi kubwa, kuna pahala ulizembea, kuna spidi ndogo ndogo, inatakiwa spidi kubwa. Unatozwa pesa unaitoa kaharan. Hiyo ni duniani. Sasa mtu anachunga asije akachukuliwa pesa zake mwisho wa mwaka. Umefahamu? Anachunga mtu asije akachukuliwa pesa zake, anaogopa, anachunga sheria, anaogopa mtu kuliko ile sheria ya Mungu. Umefahamu? Anaogopa sheria ya duniani mtu kuliko kuogopa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sheria ya Mungu haigeuki bwana. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kabisa hakuna anaweza kugeuza mpango wa Mungu. Kwa hivyo akasema wa akhadhi al-mas wajibayati al-amwali dhulma, na kukusanya mali kwa njia ya dhulma, wa tawalli al-umuri al-batila, kuchukua mali kwa njia ya dhulma. Huwa katafsiri lilmaksi ala ahadi al-aqwal. Hii kama tafsiri ile maksi, ile kodi unachukua pia inachukua mtu kwa njia ya dhulma. Vipi hapo unachukua mali nini kodi kwa mtu? Mwenyezi Mungu kishaweka zamani zaka, hasa huko atoe kodi, huko atoe zaka. Lakini nampelekea mtu mpaka pengine amwasi Mungu, na ndio yaliyotupata haya. Kwa sababu inaonyesha lazima ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Wamekataa watu kutoa zaka waliyopanga Mungu, sasa wameletewa mambo ya kidunia qahran, na ile zaka ya Mungu iko pale pale. Akiitoa mtu kasalimika, hakutoa atakwenda na maji. Na hii kuchukua njia kwa kodi na njia ushuru ni haramu, anayefanya vile atakwenda na maji. Sasa wewe uliokuwa umekabiliwa na hivyo utafanya nini? Ndio fanye usalimike. Unafahamu? Ardhihim ma dumta fihim, waridhishe muda wao uko kwao. Utafanya nini sasa? Ardhihim ma dumta fihim, waridhishe muda uko kwao. Kutowaridhisha utakwenda na maji. Unafahamu? Kuna wakati inabidi utoe mali uwape majambazi. Unafahamu? Watu wa shari, unajua huyu nikitompa huyu atakuja kunihujumu. Basi unaambiwa mpe. Pia kwako itakuwa ni sadaka hiyo. Ile nini kuizima ile shari yake. Basi na hii mipango iliyowekwa pia duniani. Utoe insurance sijui, utoe sijui hii kitu gani. Hii hizi zote hizi utafanya nini sasa? Chombo kiendi njiani. Sasa mpaka wewe mwenyewe unatolewa ushuru. Nini insurance? Lazima una insurance wewe. Kodi ya kichwa. Vitu vyote ni haramu, havijakuweko wala vimo ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vyote vimepangwa na Mayahudi. Ajabu kubwa na nchi za Kiislamu yameingizwa na wameyapokea. Ni haramu bwana, wala hakuna kugeuza kwamba itakuwa ni halali au ikatolewa tawili sijui inakwenda mafao yake kwa mpango fulani. Uongo. Mungu hakuweka. Semeni hata bunge la ulama wapitishe nao bwana, hii kweli itakuwa na kuna ulama wanachezewa tu duniani, wanachezewa kweli kweli, anafanya maskhara. Mungu akubali mambo kama haya, hayawekwa ndani ya Uislamu. Sasa vikao vyani sasa kujawizisha. Kwa hivyo hizi zote hizi, hii Jibayatul amwali dhulma, hii imefanana kama kuchukua kodi. Hii kukusanya mali kwa njia dhulma na ile kuchukua mali kwa watu kwa njia dhulma, zote kitu kimoja. Ala ahdi al-aqwal, huwa katafsiri lilmaksi ala ahdi al-aqwal fihi au atfu amun ala khas wa dhulman hal. Tayib, fayajuzu dhikruhu. Sasa mambo kama haya, ikiwa mtu anafanya mambo kama hizi dhulma, anafanya kuchukua kodi, najuzu ni bwana, naam, chukua kodi bwana, naam, kuja kuchukua kodi kwangu mimi ananitoa sasa hivi hivi na nini, vipi mambo haya, ndio kushtaki mama au anadhulumu bwana, anafanya dhulma hivi hivi hivi, kwenda kutoa, kwenda kueleza hivi, utakuwa unasengenya usengenya, sababu anafanya dhulma. Haya yote ni katika njia kuzungumza maneno. Mtu kama ana ubaya, ukienda kuzungumza kutafuta kumtoa katika ile dhulma mtu asifanye, ukizungumza vile haiwi kwamba unamsengenya, kwa sababu unataka kumuondoshea ule asifanye ile dhulma. Tupo naam. Watawali al-umuri al-batila, na kutawalia mambo kwa njia batil. Hajatio na sherehe. Watawali al-umuri batila, watawali al-umuri al-batila, na kutawalia mambo kwa njia batil. Kutawalia mambo, anatawala, anapita kwa mapito yalikuwa sio katawala, lakini anapita kwa njia sio. Basi sawa, kiongozi wa juu, wakati wa chini, kapewa majukumu, lakini anapita kwa njia batil, hapiti kwa njia nini, kuhadaa na kubebesha watu, kuchukua ahadi. Haya yote haya nafaa mtu kwenda kukaa akamzungumza, bwana huyu bwana haendi sawa bwana, umemwacha majukumu kadha kadha, lakini anafanya hivyo, utakuwa unamsengenya, msengenya, ili aondoshwe pale, asiendelee kufanya ile dhulma. Mambo yake anafanya mambo sivyo, anafanya ubaguzi, anafanyia watu fulani wanashughulikia, wengine hawashughulikii. Mama, watu fulani wanashughulikia, wengine hawashughulikii. Utasikia kesi hizo sasa. Nafanya makusudi sasa watu fulani mimi sitaki kuwasaidia. Yuko mmoja anauza bidhaa, anasema wakija watu aina fulani hivi mimi siwapunguzi. Anauza bidhaa, Umefahamu? Anauza bidhaa madukani. Anasema wakija watu aina fulani, sina haja kutaja kama ni kabila au kutoka nchi fulani, anasema wakija hao mimi siwapunguzii kabisa. Uone kama unafanya dhulma hivyo wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Sasa mtu kama huyu inatakiwa sijui mpige apigwe vita au atumwe mtu akapewe nasaha, manake ni mgonjwa. Haya, fayajuzu dhikruhu, najuzu kutaja mambo yake mtu hawa wote waliofanya mambo kama mwenye kujihirisha ufuska, mwenye kujihirisha bid'a, mwenye kujihirisha kwamba anakunywa ulevi vivi, mtu ambaye wa musadaratu nas, tumesema mtu ambaye anachukua anapatiliza watu kuadhibu, mfano mtu anachukua kodi, mtu anachukua kusanya mali kwa njia ya dhulma, mtu ambaye anatawala kwa njia batil, inajuzu kwenda kwa mazungumzo kwa wahusika, huyu bwana anafanya hivi sivyo, huyu anafanya dhulma, huyu anafanya hivi, wala kule kusema haitakuwa unasengenya. Bima yujahiru bi, kwa kile ambacho yanadihirisha. Wa yahrumu dhikruhu bighairihi min aluyubi, na haramu kutaja kwake bighairihi, kumtaja mtu mwingine jambo jingine au kwa mtu mwingine, min aluyubi, katika aibu nyingine. Huyu ana jambo hivi, kisha aibu nyingine zake unastaki, alafu huyu pia huyu bwana nyumbani kwake mkewe anampiga hivi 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 hivi, mkewe anamnyima haki zake, na nini, na anakupa kesi hizo. Mambo kama haifai kama vile taja, maana anazidi kumchongea mtebani. Wa yahrumu, na haramu dhikru, kutaja kwake bighairi, kwa jambo jingine, min aluyubi, katika aibu, illa isipokuwa an yakuna lijawazihi, kuwa katika kule kujuzu kwake ni sababun akhar, sababu nyingine, mimma, katika ambayo dhakarna, tumetaja katika yale mengine, labda kuna mengine yamekamatana, analo hili analo na jingine ambalo ni jingine pia linajuzu kulitaja. Kama ana mambo mawili ambayo yanajuzu pia kuyataja, hakuna ubaya, lakini mengine haijuzu, sasa inaanza kutaja kwa mtaji Huyu bwana hivi hivi, alafu pia huyu ni mpinzani huyu. Kwa katika mambo ya siasa kumchokea mpinzani huyu, au unakwenda upande wa mpinzani, huyu yupo katika chama tawala huyu. Sasa kusudia nini sasa? Taja ile ila yake ambayo sheria imekuruhusu, siingize jambo nyingine ndani. Asalisu, ya sita, at-taarifu, kutambulisha. Fa idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, ikiwa mtu mwingine mtu anakuwa maarufu kwa sababu ya laqab, kal Amash, kal Amashi, Amash, iliandike hii Amash. Amash anasema nani? Lakini kwa mbali bwana. Amash, tumtazama nani Amash? Amash anasema wapi? Kal Amashi wa mimman lukiba bihi Suleiman ibn Mahran al-Muhaddith. Alikuwa lakabu hii al-Amashi ni huyu Suleiman bin Mahran al-Muhaddith. Al-Muhaddith, mtu muhaddith anazungumza hadithi za Mtume sana, kapewa jina al-Amashi. Al-Amashi nini? Al-Amashi kumbuka ameandika pahali. Haya, twende kuna tafuta Al-Amashi. Alafu akasema na nani? Wal Araji. Araji mtu kiguru. Unamjua bwana mtu fulani yule, kila unapomfahamisha fahamu, si yule kiguru Langra. Kule Kenya anamuita Langra. Yule kiguru yule anakwenda hivi, shamjua. Je, ukisema hivyo utakuwa na yeye akisikia hataki kuitwa kiguru. Mfahamu, kilema akienda anaburuta mguu hivi. Hataki kuitwa kiguru. Lakini sasa mtu unamfahamisha hamfahamu. Mpaka inabidi uambie yule kiguru, nishamjua bwana. Je, ni vibaya hivi? Si vibaya. Hatambuliki yule msema hivyo. Au mtu fulani wengine wanaitwa nani kichwa. Bwana fulani nani? Fulani bwana bin fulani, sijamjua. Anakaa pale fulani, sijamjua. Nyumba fulani. Fulani kichwa. Oh, basi sema kichwa tu basi. Umefahamu eh? Sasa hivi tu kwenye mtandao haifai. Juzi kaja pale moja. Mimi fulani bin fulani. Ala, kamfahamisha mtu mwingine. Na mimi niko pale. Lakini mimi sijamfahamu. Na wengine huko pale pia hajafahamu. Akasema hii mnaweza kusema kidogo. Umefahamu eh? Ni kama hivyo, na kwa mtu mwingine hatambuliki, kataja mimi fulani bin fulani, kataja jina lake sasa. Na jina pia nalijua lake la babake nalijua. Baadaye kila mmoja basi sema hivi bwana, tukujue bwana. Fulani mimi basi bwana. Yuko mmoja mimi nilikuwa nachukua namba yake ya simu. Pia na jina la kupachikwa. Sasa mimi nikamwambia na fulani bin nani? Na bin nani? Andika bwana, kataja ndio jina lake ndio ile sasa kumtaja. Andika bwana fulani bwana, isiwe tabu. Kaliandika. Nikamwambia bwana, mimi nataka kujua hilo jina lako tu kwa basi. Sasa kama hivyo ukisema ukataja ile fulani yupi kwa hivi na hivi, sitamjua. Ikakaa hivi na kuna bwana mmoja alikuwa anakuja hapa zamani, anakaa barazani. Akaja akafa. Sasa kuna mtu alifahamisha, bwana akatoka msikitini hapa bwana, sijamtambua bwana, hivi hivi anakuja na baiskeli yake hapa, sijamtambua. Alikuwa na mzigo bwana. Basi shamfahamu. Alikuwa na mzigo. Kuna watu wengine hawafahamiki mpaka taje ile lakabu yake ambayo anatambulika nayo ile. Basi asema hivyo. Utakuwa umesengenya umemtaja kwa sababu mwenyewe akisikia anakasirika, hatambuliki mpaka utaje hivyo. Unafahamu eh? Haya. Alafu al-araji kiguru wal asam Fulani yule kiziwi. Kuna watu huitwa kiziwi, wapo unaitwa kiziwi, hamjui bwana fulani kiziwi. Shamjua basi, masikio yake mazito kidogo, masikio yake mazito. Wal asam wal ama, fulani kipofu bwana. Wal ama taja fulani kipofu. Yupo pita kipofu hapo zamani hivi hivi na hivi. Shamjua. Naam. Hii Araji pia kuna wanachuoni mashuhuri alikuwa Kiguru. Anasema al-Araj bi muhmala wa bijim. Qala al-Hafiz fi al-Alqab, al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah anasema fi al-Alqab, katika al-Alqab, luqiba bi jamaatu ashharuhum, wametajwa hii lakabu alikuwa mtu alikuwa mashuhuri wao Abdurrahman bin Hurmuzi, Sheikh Abi Sanadi tabi'i, kaitwa jina ile al-Araj, alikuwa kiguru hivi, anachuoni mkubwa kama shekhe wetu hapo mtaja Sheikh Shabani bin Zahrani bin Ahmed, watu wanamfahamu kwa sababu yule kwa mabalanga, ala mabalanga ndio watu wanamjua. Sasa mwenyewe akisikia atakasirika, mfahamu. Wal ama, na kipofu, lukiba laqab ni walam yadhkuru al-hafiz ahadan mimman lukiba bihi, hakumtaja al-hafiz yoyote katika kumkuwa kuna mtu kipofu, lakini wapo watu walikuwa kipofu. Imam Haddad alikuwa kipofu, Al-Habib Ahmad Hassan Al-Atasi, na wengine walikuwa wanamfanyia istizai kama Imam Haddad. Wale watu wa mji nyie hamna kazi, mmoja kusema kwa mtu kipofu huyu. Fahamu? Imam Haddad kachezewa tena, sisi tena mburumbatari tena huko, wewe subiri tu tena basi. Imam Haddad bwana, mtu walio Mwenyezi Mungu, kutubu al-irshad wa ghawth al-biladi wal biladi, kutubu al-irshad, bwana wa kuongoza watu, alafu wa ghawth al-biladi wal ibadi, ndio alikuwa mwenye kuwanusuru miji na watu wanaonusuru. Anapanda kwenye majabali juu, na hali alikuwa ni kipofu, anaenda kulingania watu kwa mabebi. Sisi tunakuwa na macho na nguvu zetu tufanye mambo hayo. Wewe ndio kuparambia majabali, ndio kulingania watu. Imam Haddad alikuwa kipofu akifanya kazi hiyo. Al-Habib Ahmad Hassan al-Atasi alikuwa kipofu, lakini hao wote ni maimamu, wamelingania watu na wametoa wanafunzi wakubwa maulamaa, na wao wenyewe ni maulamaa tena kisawasawa, fika wamefika daraja kuitwa maimamu, na walikuwa ni vipofu. Huyu mmoja kazaliwa sasa, Al-Habib Ahmad Hassan al-Atasi kazaliwa sasa kipofu. Huyu kapata upofu akiwa na umri wa miaka 2, Imam Haddad radhiallahu anhuma wa nafa'na bihima. Naam. Wal aswami wal ama, kipofu, wal ahwali, makengeza. Mtu angu makengeza fulani bwana wafahamiki, fulani yule akamta fulani baba anafahamika, yule makengeza. Basi sema bwana makengeza bwana, unasumbua tu basi, unanifahamisha simfahamu. Anataja yule makengeza. Makengeza wengine wanasema malolo. Makengeza malolo, jicho lake la kuangalia mno. Wa ghairi, na wengineo, jaza taarifuhu, inajuzu kuwajulisha watu kama hao, bidhalika, kwa kutumia majina kama hatambuliki mpaka utaje. Yule bwana yule mwenye mzigo ule. Haya, shaeleweka mara moja. Kuliko kupoteza wakati mkasumbuana, kumbe mwisho wake utakuja kutaja. Taja tu kama mwanzo. Yule bwana ana kichwa ile. Taja tu bwana. Fulani kichwa, shamjua. Nani sijui mfupi. Ngine bonyeza fupi. Watu bwana matatu. Mrefu, mtaja mtaja amtaja na ile lakabu yake. Fulani mrefu. Bwana mnene. Tabibu mnene. Gonda, hata kila mtu afahamu fulani aitwa gonda, basi gonda. Jaza taarifu, mnajuzu kuwajulisha bidhalika, kwa hilo. Wa yahramu itlaqu ala jihati tanqis, haramu kuacha majina yao kwa njia kama kumtia nuksi, kumtia sifa ya pungufu. Yule kiguru. Kama hana maana kiguru, yule makengeza bwana, yule chongo, anakusudia kumtia kama nuksani, kumtia sifa pungufu, Haramu akisema kitaja jina kwa njia kama hivyo, atapata dhambi. Wa yahrumu itlaqu ala jihati tanqisi, ni haramu kuliachia ile jina la lakabu hayalotajwa yule kiguru bwana, kumbe akusudia kama ndio hivi kumtia kiguru tu yule, haramu kufanya. Walau amkana taarifuhu bighairi dhalika, walau amkana, japo kimkinika taarifuhu kumjulisha bighairi dhalika, bila hivyo, kana aula. Haya maneno mengine, walau amkana, lao imemkinika taarifu kumtambulisha huyu jamaa, mfano alikuwa kiguru, ukamtambulisha mtu bila kutaja hii sifa yake kwamba huyu ni kiguru, bighairi dhalika, bila hivyo, kana aula, basi itakuwa bora. Jamaa ana sifa kiguru au chongo, lakini ukamfahamisha bila kutaja, ukiwacha kutambulisha ile sifa yake alikuwa nayo, kana aula, itakuwa bora. Maana tumefahamiana eh? Iko kana ya kwangu imefutika kama kuna mimwalifu, lakini kana na kana aula itakuwa ni bora. Walau amkana, lao imemkinika taarifu kumjulisha mtu huyo, kumtambulisha, unataka kumtambulisha mtu mwingine amjue, bighairi dhalika, bila kutaja ile sifa alikuwa nayo, pengine kiburi au chongo, usitaje, ukafahamisha mtu mpaka afahamu, kana aula, itakuwa bora. Lakini ukitambulisha kwa vile utakuwa umefanya ubaya na hujakusudia kumtia nuksani, si vibaya, wala upate dhambi. Moja kwa moja tu fulani bwana yule kiguru hivi amekufa, hala fulani vile yule leo kaozesha mtoto wake, hujakusudia kumtia nuksani, kama kumtia sifa pungufu, pate dhambi. Ushamfahamisha mtu kamuelewa mara moja. Lakini leo inawezekana kumfahamisha bila kutaja hii sifa alikuwa nayo, basi aula. Imam Nawawi anasema rahimahullah, fahadhihi sitatu asbabi, hizi ni sababu sita. Dhakaraha ulamau, Imam Nawawi anasema rahimahullah, wamezitaja maulama rahmatullah alayhim, wa aktharuha, na wingi wake katika hizi mujma'un alayhi, ni ijma'i imepitishwa maulama kwamba haina mushkili. Wadalailuha, na dalili zake, min alahadithi sahiha, zimo katika hadithi kwa sahihi, mashhuratun, ziko mashuhuri. Famin dhalika, katika hayo, an Aisha, kutokana na Aisha ile nini ile Al-A'mash, sio Al-A'mash, Al-A'mash. Hata vitu vingi napiga picha malafu sasa nachanganyika. Basi tazama ndani ya nini hii Al-A'mash, taipata sasa inshallah. Tayib, famin dhalika, katika hizo hadithi, an Aisha, kutokana na Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwwie radhi. Anasema Al-Amash, anasema ni mtu sifa walad anasema an Aisha radhiallahu anha, hadithi ni kwamba Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna rajula, hakika mtu, istadhana ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alitaka idhni kwa Mtume sallam, faqala, Mtume sallam akasema adhinu lahu, sio faqala, anasema naam, anasema anna rajula istadhana ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alitaka idhini kwa Mtume, faqala, akasema idhanu lahu, mfahamu, anasema idhanu lahu, huku kumeandikwa kimatata matata, Hapa bwana bwana, idhanu lahu, akasema mpeni idhini. Halafu akasema bisa akhul ashira. Mtume akasema bisa akhul ashira. Mtu wenyewe anaitwa Usni, mfahamu, anaitwa huyo mtu anaitwa Uyaina ibn Hisni, wakila Makhrama ibn Nawfal, wengine nasema Makhrama ibn Nawfal. Istadhana ala nabii sallam, ataka idhini kwa mtume sallam, waqala idhanu lahu, akasema mpeni idhini huyo mtu atakuingia kwa mtume sallam. Kisha mtume akasema bi'sa akhul ashira ay alqabila, akasema uovu wa ndugu, uovu ulioje ni uovu huyu ndugu wa ile kabila hii. Ay bisa huwa minhum, mwovu katika ile kabila, hilo kabila ni huyu mtu alikuja hapa kutaka idhini kuingia kwa mtume. Mtume akamwambia kope mbele yake, sikiliza vizuri. Faqala idhanu lahu, sema mpeni idhini. Kisha akasema bisa akhul ashira, uovu ulioje ni uovu wa huyu jamaa huyu anatoka ndio kabila ile, haya alqabila allati bisa huwa minhum, mwovu alikuwa mwovu mno huwa ni yeye tu katika hilo kabila. Tupo haya, muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Ihtaja bihi al-Imam al-Mujtahid al-Bukhari, ametolea hoja hii al-Imam al-Mujtahid al-Bukhari fi jawazi ghibati ahli al-fasadi, kwamba inajuzu kusengenya watu wenye ubaya, wenye uovu, wa ahli raibi, na watu wenye shaka shaka kubabisha watu, ahli ribi, ahli ribi, watu ambao wenye shaka. Tahdhira minhum, kwa sababu nini? Kutahadharisha kutokana na watu kama hao. Wa min al-ikhtirari, na kutokana na kughurika, kuhadika, bidhawahirihim, kwa sababu ile dhahiri yao inaonekana kama watu wema, lakini kumbe ni watu wanaotata, wanababisha watu na watu wana uovu. Kwa hivyo ni kutoa hadhari. Sasa huyu mtu alikuja, huyu mtu mchukulieni hadhari huyu, kumbe wanaambiwa mtu mama huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, huyu anachukua maneno hapa alafu anapeleka kwingine. Kwa hivyo akija chukueni hadhari, tazameni tu kama alivyo. Mfano kama huyu mtu anakuja darasani, anashika vitabu, anauliza maswala sana, lakini mchukulieni hadhari, hafai huyu. Chukua maneno anapeleka kwingine. Wapi? Sitaki kujua anapeleka wapi. Unafahamu? Sasa kusema hivyo ukamwambia mtu basi. Sasa mtoto akamtizama naye mwenyewe akaona mara akaonekana tena darasani. Basi kumbe dawa yake. Unafahamu? Kuna watu wanahadaa wenzao kama hivi. Ana darasani na darasani. Kwani wafahamu mengine sio namna. Unafahamu? Kuna watu wanakwenda mashughulini. Huyu msimwache kuingia jikoni huyu. Huyu mkikaa hapa tababaisha watu wote jikoni, mkione chakula kifai. Muone chakula kishakuwa kidogo watu wamekuzidieni, muone asifike kwenye maeneo ya jikoni mtu huyu. Huyu mtizameni uzuri huyu. Alafu mara anapotea, anaonekana tena. Ufahamu? Akijulikana waambiwe tu mmoja mbele yake. Sasa hapo huyu jamaa kaingia mbele ya Mtume sallam, Mtume sema bisa. Bisa akhul ashira. Mwovu wa kabila hilo ni huyu mtu katika kabila. Huyu hafai. Halafu tazama Mtume Allahumma salli ala muttafaqun alayh. Ndio hiyo anasema ihtaja bil Bukhari fi jawazi ghibati ahli fasadi wa ahli ribi, watu wenye ubaya na watu wa ahli riabi, sawa? Watu wa shaka. Riabi jamu ya rib, shaka, watu wa shaka. Shaka watu wao. Kwa sababu gani? Wa ribi bikasri rai wa fathi tahtiya thumma muwahada jamu ribati, ribatu ni shaka, ribatu ni shaka, jamu yake riab.
Sababu watu, huyu kaja na kipambo kizuri, kwa hiyo afae huyu. Huyu anahadaa watu, dhahiri yake kwa hivyo, lakini huyu hivi hivi hivi. Maneno yake mara nyingi ni ya uongo, anabebesha watu. Msimwamini, msione tu na kipambo chake kakaa hivi na hivi. Au jitu nafanya amali
La haula wala quwwata.
nafanya mambo ya liwati, anaingia pengine anavizia vizia, kuna vitoto vitoto pahala, mwambia huyu hafai, chukulieni hadhari, fai hususan kuona mtoto huyu msengenya, msengenya, atahadharisha watu, huyu mfanyaji, huyu ni mfanyaji, chukulieni hadhari. Na inatakiwa sasa ifanywe kazi hiyo ili tena, na hata hafadhaiki, hata ukimwambia machoni mwake hafadhaiki, kwa sababu ni mshipa, ukimpiga anafanya tu kazi yake kama kawaida. Lakini watu waambizana, watu fasadi hao, sio anaharibu jamii nzima. Akisha kuharibu mtu mmoja, yule mtoto anafanya uharibifu mkubwa, anakuwa mara anatumiwa, anafanya kuwadi, anaweza kutoa madada zake, anaweza kutoa ndani ya nyumba, kwa sababu shaharibiwa maskini. Anaweza kwa sababu watoto wengine waharibiwe, mtoto yule yule aliharibiwa anafanya mpango waharibiwe na wengine. Kwa hivyo akijulikana ule chanzo ule watu kumtangazia sasa, huyu hafai, anafanya hivi hivi, anafanya hivi. Ikiwezekana hata mbele yake pia unaweza kusema, ukijiamini unaweza kusema huyu hafai bwana. Uislamu ndio unatufundisha. Kama unaona muhali au unaona hakuna kuna muhali, ni kusema tu. Alafu naam, la hawla wala quwwata illa billah. Wa anha, inatokana na huyo mwana Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amliradhi. Haya, mfahamu ile Amash anasema amasha jamu umshun, kama yake jamu amash jamu yake inaitwa umshun, muannas anaitwa amsha, sifatu fa'il anaitwa waladun amashu, mtoto amash. Maana nini? Dhaufa basaru ainihi. Amash ni mtu ambaye uoni wake umedhoofika, maa sayalani dam'iha fi akthari alawqat, pamoja na kuchirizika machozi katika wakati mwingi anachirizika machozi, ndio anaitwa mtu amash. Yule amash yule, yani mtu macho yake yamedhoofika, haoni nzuri, na macho yake kila wakati anatoa machozi, muda mwingi macho yake anatoa machozi, anaitwa amash katika lugha ya Kiarabu. Katika wanazuoni kuna mtu kaitwa Amash. Ajabu. Haya, imeleta ile Amash. Haya, sasa hapa anasema hadithi hii iliyopita hii, anasema qala al-Qurtubi al-Ustadh rahimahullah ta'ala fi al-hadithi, katika hadithi hii tuliyomaliza hii ya bwana Aisha hii hii Mtume akasema jamaa, bisa ibn al-ashira, bisa akhul ashira au bisa ibn al-ashira, sawa, ipo bisa akhul ashira, wengine imeandikwa au bisa ibn al-ashira, wengine ni shaku min ar-rawi, muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Sasa anasema qala Qurtubi al-Ustadh rahimahullah ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu, mufassir huyu, anasema fi al-hadithi, katika hadithi hii jawazu ghibatul mu'lini bil fisqi, ala inajuzu kumsengenya mtu mwenye kudhihirisha ule fuska wake, au alfuhshi, anadhihirisha uovu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo, mila jauri, katika jeuri, fi alhukm, katika hukumu, au jamaa anafanya jeuri katika hukumu, wa dua ila albid'a, au mtu analingania mambo ya dua ila albid'a, mtu analingania mambo ya bid'a, ma jawazi mudaratihim, pamoja kwamba inajuzu kwenda nao, kujua kwenda nao, ma jawazi mudaratihim, pamoja kwamba inajuzu kwenda kujua kwenda nao, itiqaa sharihim, kwa sababu ya nini? Kujiepusha na shari lao, ma muda ambao lam yuaddi dhalika ila mudahana, muda hajaendelea katika kufanya mudahana fi dinillahi taala, katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna kitu inaitwa mudara na kuna kitu inaitwa mudahana. Mudara zote atazifasiri hapa Sheikh.
Ufahamu eh? Mtume sana anasema mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka, kama alivyomfanyia huyu sahaba huyu alioingia, asema hivi hivi, asema wewe bisa bisa akhul ashira, kisha akamfanyia mudara, lakini kwanza kisha mueleze ile mambo alikuwa nayo, hakuna kufichana. Alafu akamfanyia mudara, asema mudara ataifasiri hapo, mudaratu sadaka, mudaratu nasi sadaka. Mtume sana mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Huyu jamaa yuko hivi, namchukulia na kwenda naye ili msifarikiane tu, kaa naye pamoja na kwenda hivi na kwenda naye namchukua kutoka. Sasa kwa kila mmoja uko hivi, utakuwa wewe uko peke yako. Ah, huyu hafai hivi, ndio akili yako inakupelekea huyu hafai hivi, huyu hafai hivi. Sasa kuna wakati pia wewe hufai basi, ah, na wewe basi jitenge mwenyewe, haiwezekani. Kwa hivyo kujua kwenda na watu ni sadaka. Sasa hapa Mtume sallam katika hadithi hii hapa huyo Imam Qurtubi anasema rahmatullah alayhi, inajuzu kumsengenya mtu mwenye kudhihirisha ufiska na uovu na mfano hayo. Alafu akasema maajawazi mudarati, pamoja na kujuzu kujua kwenda nao. Kwa sababu gani? Itakaa shari, kujiepusha na shari lao, mambo ambao lam yuaddi, haitopelekea dhalika hilo, ila almudahanati fi dinillahi ta'ala, kufanya mudahana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha kusema taban li Iyad, kwa kumfuata pia huyu nani al-Iyad rahimahullah, Qadhi Iyad anasema wal farqu baina almudarati wal mudahana, farqu ilikuwa baina mudara na mudahana, kwamba anna almudarat, hakika kule kufanya mudarati, badhlu dunya ni kuitoa dunia, li salahi dunya au dini au huma ma'an. Mudahana, mudaratu ni kuitoa dunia ili kwa sababu ya kuitengeneza dunia, au dini, au kuitengeneza dini, au huma, au dini na dunia ma'an. Umetoa nini? Umetoa dunia kwa ajili ya kuitengeneza dunia, au umetoa dunia kwa ajili ya kuitengeneza dunia na dini, au umetoa dunia kwa sababu ya kuitengeneza dini. Hiyo ndio inaitwa mudahan, nini? Mudarat. Wa hiya mubaha, hii mubaha. Toa dunia yako kwa sababu utakutengeneza dunia nyingine, au ndio unamfanya mwenzio hivyo ili mtengeneza na dunia yake isimharibikie mtu. Anaona huyu kaniunga mkono, niko pamoja naye. Au umeitoa dunia kwa ajili ya kutengeneza dini, mfanya mudaratu, unajua kwenda naye, lakini kumbe ipo dini unaitengeneza. Au umefanya mudaratu kwa ajili ya dunia kuitengeneza ya mtu mwingine pamoja na dini itengee. Hii inajuzu, wa mubaha. Warubama istuhibbat, bali wakati mwingine apelekea kwamba imependekezwa sasa mtu afanye hivyo. Hiyo ni nini? Mudarat. Wal mudahana, mudahana kitu gani? Tarku dini ni salahi dunia, kuacha dini kwa ajili ya kutengeneza dunia. Mudahana, kuacha dini kwa ajili ya kutengeneza dunia. Una mtu tajiri mkubwa au mheshimiwa, umefahamu, anafanya mambo ambayo hayafai, lakini wewe utaiacha na mbali dini yako ili wewe uwe nayo ile bwana, usiharibikiwe. Yeye anafanya mambo sio, lakini unajua mimi nikifanya kutaka kumweka sawa nitaharibikiwa na dunia yangu. Sasa ndio unaacha dini kwa ajili ya dunia. Hii ndio inaitwa mudahana. Hii haramu. Umefahamu eh? Wal mudahana tarku dini, kuacha dini li salahi dunia, kwa sababu kuitengeneza dunia. Umefahamu? Wewe mwenyewe unajitia hasara. Usimbabeshi mtu, Mungu mbabeshi. Wa nabii sallallahu na Mtume sallam, inama hakika si nyingine, badala lahu min dunyahu, amemtolea kumpa ujamaa huyu aliingia huyu rajul aliyotajwa tukataja ndani ya sheria akataja Uyaina ibn Hisn, innahu badala lahu, inama badala lahu, amemtolea min dunyahu, katika dunia yake, husna ashratihi, kwa sababu uzuri wa kuchanganyikana kwake Mtume sana, kamuonesha, katolea dunia yake kumpa huyu. Warifqa, na kumfanyia upole, fi mukalamati, katika kule kusema naye. Wa maadhalika, na pamoja na hayo, falam yamdahu, hakumsifu, hakumsifu, haina haja kutaka kumhadaa, hakumsifu. Falima, basi kwa nini yunaqidhu qawluhu fi fi'luhu, kwa nini inapingana kauli yake na kitendo chake Mtume sana? Fi'luhu yunaqidhu qawluhu fi fi'luhu, kwamba inapingana kauli yake ndani yake na kile kitendo chake. Kwanza akasema hata akasema huyu mtu huyu akasema bisa akhul ashira, mwovu katika hii kabila ni mtu huyu.
Kisha kitendo chake kachanganyikana naye, kakaa naye pamoja, ufahamu? Ahlan wa sahlan, kamkaribisha, karibu bwana. Mtume sasa kafanya hadaa hapa, Mtume kaitoa dunia yake, Mtume kumpa ule, ufahamu, lakini sio dini yake, kwamba tukae pamoja tunani, ufahamu? Anasema fa inna qawlahu fihi qawlu haqq, kauli yake aliyosema Mtume kumwambia ujamaa kwamba bisa akhul ashira au bisa ibnul ashira, haq, kauli yake ni haki. Wa filuhu mahu, na kitendo chake kuwa pamoja naye, husnul ishrati, ni uzuri wa kuchanganyikana na watu. Mtume tabia yake na maumbile yake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kigezo. Fayazulu ma hadha at-taqrir al-ishkalu bihamdillahi ta'ala, itaondoka pamoja na hii takriri iliyothibitishwa hapa ishkali, mtu kupatwa na mushkili, mbona kasema hivi na hapa kafanya hivi, mfahamu? Bihamdillahi ta'ala. Wa qala al-imam al-Khattabi rahimahullah ta'ala, jamu hadha al-hadith, jamaa hadha al-hadith ilman wa adaban. Hadithi hii fupi tu, lakini imekusanya ilmu na adabu. Hii hadithi fupi tumesoma hii. Walaysa fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi bil umuri allati yusammihim biha wa yudhifuha ilayhim min al-makruhi ghibatun, wala haikuwa kauli ya Mtume sallam fi ummatihi, katika umma wake, bil umuri, katika mambo alati ambayo yusammihim biha, wanayaita mambo kama hayo, wanaita wao, yusammihim au anaita wao biha, kwa sababu mambo kama hayo, waudhifu na kuyategemeza mambo kama hayo ile kwao, min almakruhi, katika makruhi, kaa nini? Ghibatan, ghibatun ndo hata habari ya laisa, ismu ya laisa, haikuwa kwamba ni ghiba, wa inma hakika si nyingine, yakunu dhalika huwa ilo min ba'dhim fi ba'd, baadhi yao kwa baadhi, kwake Mtume haiwi ghiba wala haiwi fulani yuko hivi hivi, kasema Mtume anatahadharisha watu, hakuna, haikuwa ghiba, bali wajibu alai, bali ni wajibu kwake an yubayina dhalika, kubainisha hilo, wayafsaha bihi, na kuweka wazi, wayafsaha, na kufanya ufasaha bihi, wayuarifu nnas amrahu, na kuamrisha na kuwajulisha watu jambo lake mtu kama huyo. Fa inna dhalika, hakika hilo, min babi nasiha, katika mlango wa nasaha, wa shafaqa, na huruma, ala al-umma, juu ya umma. Anatahadharisha hao, na pengine akisikia hivyo huenda akapoa, ndio imetajwa mbele ya Mtume, mbele hadhara, ameambiwa mimi hivi, atarudi nyuma, atajirekebisha, kwa sababu Mtume ni sahibu sharia. Walakini, lakini lamma jubila alayhi min alkarami, na namna kwa Mtume kaumbiwa yeye na mambo ya ukarimu, wa utiyahu min husni khuluqi, na kupewa kwake Mtume sana kutokana na tabia nzuri, adhhara lahu albashasha, kamdhihirisha yule jamaa bashasha, kama ikiwa bashasha, ahlan sana walam yujibuhu bilmakruh, walam yujibuhu, sio ile neno imeandikwa walam yujibuhu, yeye jimbe, sio yujibuhu, lam au yajibuhu, labda hakukabiliana naye bilmakruhi, kwa jambo la makruhu, lituqtada bihi, litaktadi bihi ummatu, ili wapate kufuata umma wake, fi tiqai sharri min hadha sabilihi, ili watu wajiepushe na shari kwa njia hii aliyoitoa Mtume sallam. Wa fi mudarati, na kule kufanya mudara wake Mtume, kujua kwenda naye yule jamaa, liyaslamu, ili watu wapate kusalimika, min shari, na shari yake, wa ghailatihi, na vile vitimbi vyake yule mtu. Sasa muone huyu mtu muovu katika kabila lake, mtu muovu ni huyu. Waqala al-Imam Ibn al-Arabi rahimahullah ta'ala, wal hujjatu fihi, na hujja ndani hadithi hii, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam adhhara lahu al-bushru, kamdhihirishia bishara wa talaka, kumsha uso wake mchungufu mkunjufu kama kaida yake, Mtume uso wake na bashasha sallallahu alaihi wasallam, walini na ulaini, khilafu ma qalu, lakini kinyume vile alivyosema Mtume. Akasema mtu huyu bwana ni mwovu, kisha alikuja Mtume sallam kacheka naye, ahlan sana, ni maumbile yake Mtume hawezi kumkunja uso, si mtu kukunja uso Mtume sallam, uso tutakunja mimi na wewe, mtu kama hatumpendi tutamkunja uso tu. Mimi na wewe ndio tuna sifa hiyo, Mtume hana sifa hiyo. Anasema adhhara lahu min al-bushr wa talaqa wal-lin khilafu ma qalu inda al-istidhan, Kinyume vile alivyosema kumwambia wakati alipotaka idhini kuingia, anasema bisa akhul ashira, machoni mwake kumwambia, sio kama hayuko, anasema huyu mtu muovu katika kabila lake, muovu mno tena. Naam, alafu anasema walam yakun dhalika min qismi nifaq, wala ikuwa katika kigawanyo cha mnafiki. Wahashahu thumma hashahu thumma hashahu, yani Mtume salama na sifa unafiki haikuwa katika kigawanyo huku, kamwambia maneno haya kisaka kabila ya nani anacheka naye kwake Mtume ndo kasema huyu Ibn al-Arabi anasema hashahu thumma hashahu thumma hashahu. Kwa Mtume hayo amekalia mbali kumfanyia mtu mudahana, mfahamu. Walakin, lakini amarahu Allah Taala, Mwenyezi Mungu amemwamrisha Mtume wake sallam an yasunna li ummati sunnatan min fi tarif, aweke katika umma wake njia ambayo itakayotambulisha bihali alfasiki, kwa hali ya mtu aliyekuwa fasik, liman jahilahu, kwa watu ambao wamejingikiwa hawamjui mtu yule hali yake. Mafahamu eh? Huyu jamaa hatari bwana, ana mali kadha kadha kadha, chukulieni hatari. Fahamu eh? Ni jitu hili linapenda kucheza riba hili. Ni jitu linapenda kamari. Fahamu eh? Ili jitu faili, ili jitu mafuulu. Unatoa hadhari kwa watu basi. Na unaweza kusema hata mbele yake pote mbali unasema. Alafu sasa jamii unaweza kusema. Walan القول مخافة الشر من غير أن يكون في القول ما هو كذب ولا مراه. Nini haya, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajuaye. Fawaidul hadithi, anasema faida hadithi fi hadha alhadithi, katika hadithi hii mudaratu man yattaqi fuhshahu, ni kwenda kujua kwenda na mtu ambaye unataka kujiepusha na ule uovu wake. Mfano mudaratu, Mtume kamfanya mudaratu huyu, kwanza kishampa dongo lake, alafu kamwambia ahlan wa sahlan, makiabisha. Wajawazu ghibati alfasiki, inajuzu kumsengenya mtu aliyekuwa fasik, almu'lin bifisqahu, mwenye kudhihirisha ule fisqa wake, inajuzu. Lakini kama anajificha mwenyewe anafanya siri, haifai kudhihirisha. Unafahamu? Lakini ukiona huyu ana upupu mbaya, anaambukiza, anafanya ubaya wake hivi, itabidi useme naye kwa njia ya siri, japo anafanya siri. Sasa huyu bwana ndio si mzuri, huyu mlevi huyu, usishirikiane nayo, atakuingiza kwenye ulevi, alafu mambo yanatokea mengine baada ya ulevi. Baada ya kushokolewa yanazuka mengine makubwa kuliko utaua ulevi. Haya, wama yahtaju an-nasa ila tahdhir minhu. Waqad jaa fi ba'd turuq hadha alhadith min riwayat Safwan ibn Assal wa fi faqala innahu munafiqun udarihi an nifaqihi. Faqala sasa kuna hadithi nyingine kutokana na Safwan ibn Assal radhiallahu anhu wa fi la hadithi faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sana amesema innahu munafiqun, kuna mtu ametaja kwa yule ni munafiki, udarihi anifaqi, na mimi najua kwenda naye kutokana na unafiki wake, yani fahamu simjui, shamjua mimi kama mnafiki, ndio maana mimi nakaa naye namfahamisha kama niko naye, lakini shamjua kama ni mnafiki. Sasa ukijua kwenda na watu kama utastarehe, utapata faida kwa kweli, yaliotoka pengine kwa adui zako, pengine yule aliye nao fulani mtu anakwambia ala, asante, na yeye huwa na vituko, lakini unakaa naye unajua kwamba napata faida huko, nakuja nazipata kwake. Hiyo mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu sadaka. Sasa huyu mmoja anafanya unafiki Mtume sana, ndio anasema na Mtume na yeye anasema na mimi namfanyia mudara. Anasema Mtume anasema nini? Innahu munafiqun udarihi anifaq, na mimi najua kwenda naye kwa ule unafiki wake. Wa akhsha an yufsida alayya ghaira, na mimi nahofia huyu asija na kufanya ubaya juu yangu mimi, ghaira kumfanya ubaya mtu mwingine. Wafihi, na pia katika hadithi ana nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam lam yamdahu, hakumsifu yule jamaa, wala dhukira alayhi, kutajwa na Mtume sallam athna alayhi fi wajhi, kwamba amemsifu usoni mwake, bali kampa ule kweli tu hali alikuwa nayo, hakumsifu mbele yake, wala fi qafa, wala kichogoni kwake. Alipoondoka akasema basi huyu ana sifa, bali alimwambia, alisatoka pale alipoingia kwenye idhini, inama taalufuhu bishayn taallafuhu bishayn min ad-dunya ma lini kalam, kwamba Mtume kama kafungana naye kazoeana naye kwa kitu katika dunia pamoja na ulaini wa maneno yake Mtume sana kuzungumza na yule mtu. Wallahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu tutajua. Hadithi imechukua muda.